Amani ya Bwana Yesu na upendo wa Mungu Baba ikufikie popote ulipo. Mungu akukumbuke tu na aone haja ya moyo wako, aone kuteseka kwako, aone kukosa kwako kwa ajira, aone mapito yako ya muda mrefu, aone vile umechoka ndani ya nafsi yako, aone vile unamhitaji katika biashara zako, aone vile unampenda kwa moyo wako wa dhati. Pale mahali umekaa, ningependa ukasimama tu kwa ajili ya kumpa Mungu tukufu. Simama tu baba yangu mzuri, simama tu mama yangu. Wako watu wamelala vitandani, wanatamani waipate nafasi kama ulionayo wewe, wanatamani wasimame watoke kwenye kitanda ambacho wamelala. Wako watu wanatabika, wako watu hawawezi kusimama, wako watu wamegonjeka. Kuna watu mpendwa wako hospitali hawawezi hata kujigeuza. Wako watu hawawezi, wanageuzwa na ndugu zao. Wengine hawana ndugu, wamekimbia. Nimeona watu wamekimbia na ndugu zao, hawana msaada wowote, hawana mtu wa kuwasaidia, hawana mtu wa kuwapa chakula, wako peke yao, wako peke yao tu. Sijui wewe uko hapo unawaza nini? Sijui unaona nini? Sijui unaona nini? Uhai ulionao ni dhamana. Wako watu hawawezi. Kuna watu, nyosha mikono juu, nyosha tu mikono juu, nyosha tu mikono miwili yote juu. Acha kiburi kwa ajili ya uhai ulionao. Acha kiburi, funika macho. Wako watu hawawezi, wako watu hawawezi. Wewe nenda tu hata Mloganzila. Wako watu hawawezi. Wako watu wanatamani hata wafe wapate kupumzika. Wako watu wanatamani wafe, wanatamani wajinyonge, lakini haiwezekani. Wanatamani wafe hata leo kwa sababu ya kugonjeka kwa muda mrefu. Sijui wewe unawaza nini kwenye akili yako? Sijui wewe unawaza nini? Kwa nini wewe huoni kama Yesu anakupenda? Anakupenda hata kama una matatizo ya namna gani, lakini kwa kuwa umepata nafasi ya kuja hapa, una sababu tu ya kulia kwa machozi, una sababu ya kuamini tu nafasi yako ipo, una sababu ya kuamini Mungu anakupenda hata kama kuna watu hawakupendi. Kuna mtu anatamani apate nafasi hata dakika moja, sio dakika tu. Kuna mtu anatamani apate hata sekunde moja, afungue kinywa chake, aongee, aongee na Mungu, aongee na Yesu, lakini muda umekwisha, muda umekwisha. Kauli yake ishafunga, kauli yake imefunga, hawezi kuongea, hawezi kuongea, hawezi kusema, hawezi kuzungumza, hawezi kuongea chochote. Hajui anayeongea, hajui anayetoka, lakini nafsi yake inaongea. Kuna nafsi zinaongea lakini kinywa kimefunga. Kuna nafsi ziko kitandani zinaongea lakini sauti haiwezi kutoka. Kuna nafsi inatamani iombe hata maji lakini sauti imekataa. Kuna nafsi inatamani ite Yesu lakini kinywa hakina maneno tena, kinywa kimefunga. Sijui wewe mama unawaza nini ndani yako? Sijui wewe baba unafikiri nini? Ripa pa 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 pa. Yeke ya baba, yeke ya baba, yeke ya baba. Sijui wewe siku yako ya mwisho itakuwaje. Sijui wewe siku yako ya mwisho itakuwaje. Sijui mimi siku yangu ya mwisho itakuwaje. Aya, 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 aya.
Yule mama aliyetoka damu miaka 12 akajigharamia gharama zake nyingi kwa matabibu na waganga, kwa mahospitali ya kila aina, lakini hakupata kupona. Zaidi ya yote na kujigharamia kwake kote, shida ilizidi kuongezeka, mateso yalizidi kuwa makubwa, nafsi ilizidi kuchoka. Inawezekana ninaongea na mtu mmoja leo, nafsi yake imechoka, nafsi yake imechoka, nafsi yake imechoka. Amekuwa kama yule mwanamke aliyetabika miaka 12, alihangaika kwa kujigharamia kwa gharama kubwa mpaka akaishiwa, lakini hakupona, hakupona, hakupona mpaka aliposikia habari za Yesu, mpaka aliposikia habari za Yesu, mpaka aliposikia habari za Yesu. Kuna mtu anapona leo kwa sababu amesikia habari za Yesu. Kuna mtu anapona leo kwa sababu amesikia habari za Yesu. Hata yule mama alianza kupokea uponyaji baada ya kusikia habari za Yesu, akachukua maamuzi kwenda kwa Yesu mahali alipo. Yuko mtu anapona leo. Akayayayayayaya. Ribobobo shekea baba. Ritototo shekea baba. Kuna mtu kinywa chake hawezi kufungua. Kuna mtu hawezi kuongea chochote. Yeye ananiangalia mimi tu. Hata mimi naomba Mungu kwa ajili ya watoto wangu. Ninaomba Mungu kwa ajili ya familia yangu. Hata mimi nina wazazi. Ninaomba kwa ajili ya wazazi. Ninaomba kwa ajili ya kanisa hili. Hata wewe una sauti umepewa na Bwana. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Yule mama aliposikia habari za Yesu kule mahali alipokuwa, kwa sababu alikuwa amechoka, aliposikia tu habari za Yesu alianza kupokea uponyaji hata kabla hajaenda kukamata lile vazi. Kuna mtu leo naona baada ya kusikia habari hii ya Yesu, naye anaenda kupokea uponyaji.